Hiyo stage ya kwanza ambayo tunasema ni ya uchanga, mapenzi yanakuwa ni machanga. Pale unakuta 70% ya watu wengi wanakuwa wanaigiza tabia, wanaigiza mambo mengi, ili hali kwamba hakukaribishi kwenye sehemu ya. Hello guys, mambo vipi? Karibu kwenye Kona ya Maisha, ambapo leo kwenye Kona ya Maisha tutaongelea kuhusiana zima na hatua za kwenye mahusiano. Yaani mpaka sasa hivi mpo kwenye stage gani wewe na mwenzako kwenye mahusiano yako? Hem, tuangalie tujifunze kitu hapa. Karibu. Kwa kwanza unatakiwa kutambua kuwa mahusiano yana stage tatu. Mahusiano yana stage tatu ni sawa na katika harakati za mtoto akiwa amezaliwa, kwamba mtoto atakuwa mchanga, itafika sehemu ataanza kujifunza kutambaa na kushikia vitu and then ataanza kutembea, ambazo ni stage tatu, kwamba kuzaliwa kwake tunasema ni uchanga. Baada ya kutoka katika hali ya mchanga ataanza kujifunza kutambaa and then atajifunza kutembea. Sasa wewe katika hali hiyo mahusiano yako yako wapi? Yaani yako kwenye stage gani? Tunasema mtoto anavyokuwa kwamba mchanga, maanake pale ndo penzi linang'ara, ndo kwanza jipya, ndo changa. Pale kila mtu atajitahidi kupretend kuwa mtu mzuri, atajitahidi kupretend kuwa ni provider, anavaa vizuri and so on. Ni sasa kwa mtoto, watu wengi unakuta mtoto analia na kukwaza, lakini inabidi ujikaze, wewe unamchekea chekea ili aone mazingira ya duniani ni mazuri. Kwa pale maanake ni kama vile unakuwa unakaribishwa kwenye swala zima la mahusiano na huyo mtu wako. Hiyo ni stage ya kwanza. Then tuna move kwenye stage ya pili ambayo tunasema ndio kama vile mtoto anavyoanza kujifunza kushikia vitu na kutambaa. Kwenye hii stage ya pili ni stage ambayo wewe unaanza kumadapt mwenzio na tabia zake, unaendelea kujifunza vitu vingi kuhusu yeye and so on. Kwenye hii stage kuna vitu vingine vinaweza vikawa ni vyenyewe kama mara ya kwanza, au vikaanza kubadilika, au kaanza kuobserve vitu vipya kutoka kwa huyo mpenzi wako kwenye hiyo stage ya pili. Hasa kadri siku zinavyozidi enda, manake itafika sehemu sasa utakomaa na utakuwa na uwezo wa kutembea kama tunavyosema kwenye hatua za mtoto. Hasa kwenye hiyo stage ya tatu ambayo tunasema unakuwa umekomaa, umeanza yaani tayari unamjua kabisa mwenzangu huyu yuko 1 2 3. Hasa kwenye hiyo stage ni stage ambayo wewe ndio unakuwa unafanya maamuzi kwamba mpaka hapa huyu mtu nitaweza kutembea naye, kwamba nitaweza kumove naye on au siwezi. So kwenye hii stage ni stage ambayo tayari unamjua mwenzio yuko 1 2 3, ndio stage ya wewe kufanya maamuzi kwamba je, ninaweza kuendelea naye au nisiendelee naye. Lakini kuja kuangalia watu wengi tunafeli kwenye stage ya kwanza ya uchanga wa mapenzi. Kwenye hiyo stage ya kwanza ambayo tunasema ni ya uchanga, mapenzi yanakuwa ni machanga. Pale unakuta 70% ya watu wengi wanakuwa wanaigiza tabia, wanaigiza mambo mengi ili hali kwamba hakukaribishi kwenye sehemu ya mahusiano yake, hakukaribishi kwenye sehemu ya maisha yake. Sasa kwenye hii stage watu wengi ndio unakuta tunafeli kwa sababu ya matamanio ya haraka ya mwili na akili. Unakuwa unaashumu mtu, yani itafika naye mbali kwa 1 2 3, lakini je, ni yeye ndio huyo? Muona? Na hizo vitu wanavyofanya ndivyo vyenyewe. Kwa unakuta katika hii stage unakuta watu wengi wanakuwa wanafeli na kudondokea hapo. Na ukija kuangalia kwenye hii stage ina madhara sana kwa sisi watoto wa kike, kwa sababu watoto wa kike ukifeli hapo maana yake utapata ujauzito and then kumbe mtu alikuwa ndo kwanza mapenzi ni machanga, haumjui vizuri. Kwa mwisho wa siku unakuta mambo mengi yanafeli. So mabinti mnatakiwa kutambua hichi kitu kwamba kwenye uchanga wa mahusiano yako usisubutu kufanya maamuzi ya future. Hakikisha unamjua huyo mtu vizuri. Play part ya kuwa kwenye mahusiano unaenda naye. Ndio maana unakuja kuangalia asilimia kubwa ya wenzetu wazungu, unakuta watu wanaweza kawa hata wako kwenye mwaka mzima hapo tu kwenye uchumba wanaendelea. Baada hapo mtu anaamua kudecide kwamba mimi siwezi kulingana na tabia 1 2 3. So ni muda ambao wewe unakuwa ni period time tu kwamba unatakiwa umsome mwenzio and then move on. Ndio maana utakuja kuangalia hata kwa wazazi, ukipeleka mtu nyumbani huwa wanakuuliza mna muda gani kwenye mahusiano yenu? Yani that means kwenye hizo stage tatu mmepita tayari unamjua mwenzio, au bado mpo kwenye stage ya matamanio, au mpo kwenye stage ile ya kwanza kutambani, kwanza kujuana, ni bado hata mjajuana vizuri. So you need to know that kwamba mahusiano pia yana stage kama alivyokuwa mtoto mchanga anavyokuwa amezaliwa, then atajifunza kutambaa and then ataanza kutembea. Kwa na mahusiano pia unavyoanza mahusiano na mwenzio ujue kuna hizo stage pia. Kuna hiyo stage ya kwanza ambayo penzi ni changa, na baadaye ndo penzi inaanza kwamba kutambaa, ndo unaanza kumjua mwenzio kwamba kumbe mwenzangu ana hiki, kule kile alifanya hivi kwa sababu ya hili. Kwa unavyozidi kuendelea kukaa naye ndo unazidi kumjua. So ile hatua kufikia wewe umemjua ndo hatua ya sasa kwamba una uwezo wa kutembea, kwamba nina uwezo wa kuendelea kuishi naye kwa sababu ya hizi tabia zake, au ni move on. So don't be confused, you need to understand mahusiano yako and be careful. Asante.